Na mzee wa Jambia, wakati tunaifunga kick off number 1 kwa hiki ambacho kimezungumzwa, pengine ni wakati sahihi wa Simba kusubiri sasa mpaka wampate kocha, ndipo swala zima la usajili liendelee ndani ya klabu. Ama hizi refresh.
Oh, inawezekana wakiwa bado kwenye mazungumzo, kocha pia anahusishwa kwa sababu nakumbuka na Robertinho wakati wanazungumza naye kuna baadhi ya sajili ambazo walikuwa wanamhusisha kabla hata hawajamtangaza, kwa sababu inawezekana mchakato wa ndani umekwisha kukamilika, bado tukumtangaza, umeelewa?
Okay.
So inawezekana hiyo ipo. Lakini nimependa hiyo kauli ya mwenyekiti wa bodi ya sasa kwenda kufanya refreshment ya kikosi, na mimi ni kitu ambacho nilikuwa natamani kukiona kwamba Simba sasa waanze kuwa katili kwenye maamuzi ambayo yanafanywa ndani ya klabu. Kuna maamuzi hapa katikati ambayo Simba wameyafanya, naamini yameenda kudumaza ukuaji wa kikosi cha Simba, umeelewa?
Okay.
Kwa sababu kulikuwa na timu hapa ambayo ilifika peak ya kiwango ile ndani ya misimu minne, sawa. Timu ikishafika juu hakuna juu nyingine, ikishafika juu you have to go down, sawa.
Yes.
Ukishaenda chini, yes,
Ama upambane uweze kumaintain ubaki pale pale, shughuli inakuwa nzito.
ubaki pale au unaenda chini, umeelewa? Baada ya timu kwenda chini, maanake sasa timu inabidi ianze kujengwa upya ili iweze kurejea pale juu.
Iweze kupanda.
Wakati hiyo process inataka kutokea, bado ukiangalia maamuzi Simba mengi ambayo wamefanya, kwangu mimi nimesema ni maamuzi ya kukosea, sawa. Kwa mfano kile kikosi kilikuwa na players kama Chama, Luis Miquissone, sawa, alafu mkafanya maamuzi ya kuwauza, sawa, mkafanya maamuzi ya kuwarudisha.
Ndio. Afu mkafanya maamuzi ya kuwarudisha.
Sasa unapofanya maamuzi ya kurudisha mchezaji ambaye ulimuuza, as a management unatuma message gani? Manake sisi kama management hatuna uwezo wa kwenda kupata mchezaji ambaye anapita au ana quality ya Chama, sawa.
Wa kupata.
Sisi kama management tuna admit failure, sisi tumefeli, hatuwezi kwenda sokoni. All over Africa hii hakuna mchezaji ambaye analingana uwezo na Luis Miquissone au anamzidi Luis Miquissone, umeelewa? So hawa wachezaji mmefika nao pale, mmegota, alafu umekwenda kuwarudisha, umeelewa?
Yes. So
Manake timu imegota somewhere, timu haija evolve, timu haijabadilika, umeelewa?
Timu imekubali kurudi, yani haijakubali kuanza yes.
Imekubali kudumaa, unajua, yani timu imekubali, kwa sababu unajiuliza, kwa mfano unamrudisha mtu kama Chama, kitu gani kitakuwa ni motivation mpya kwa Chama? Kwa sababu leo hii ukisikiliza Simba ikifungwa, mijadala inakuwaje? Wachezaji hawajitumi.
Ndio.
Motivation inatoka wapi kwa mtu kama Chama?
Ambaye alishabeba kila kitu na Simba, yes.
Alishabeba, ashashinda kila kitu hapa na Simba yani. Sawa?
Sahihi.
Motivation ya Chama inatokea wapi? Anajitumaje huyu mchezaji? Sawa? Leo umeenda kumrudisha Luis. Kocha, wewe ukiwa kama kocha, how do you motivate Luis? Yaani una motivate Luis afanye nini?
Kitu gani?
Luis ashafanya vitu vingi hapa na Simba yani.
Shaenda kucheza na mabingwa wa kihistoria wa michuano ya kimataifa Al Ahly.
Umeelewa? So nilivyosikia hicho ambacho anakizungumza kwamba Simba sasa wanaamua kwenda kuwa wakatili sokoni.
Ndio.
Umeelewa? Walete damu changa ambazo zitakuwa na njia mpya, sawa, refreshment ya kikosi, matarajio mapya.
Spirit mpya.
Umeelewa?
Ndio.
Watu ambao watatamani kuipeleka Simba kwenye height, kwenye viwango vingine.
Vya kimataifa.
Yes.
Sawa. Mambo ni moto sana. Mzee wa Jambia ameongea kwa uchungu kweli kweli, unaweza ukamuelewa pia. Ameongea kwa uchungu mno kiasi kwamba kama yeye angepewa hata nafasi moja ya uongozi pale ndani ya Simba, pengine angefanya maboresho mengi sana ndani ya timu hiyo. Kwa jinsi ambavyo Mzee wa Jambia umezungumza kwa uchungu mwingi ambao mimi nimekuona umeutoa hapo na body language, yani ana wish, unajua kwamba mimi ningekuwa fulani au ningepatiwa hata dakika moja ningefanya A B C D.
Na body language yake.
Anyways, sawa, muda utafika mzee wangu, akuwa na subra.